Chini ya usimamizi wa WHO, chanjo ilizinduliwa katika mji wa Goma, mashariki mwa DRC Jumamosi Oktoba 5, 2024. Chanjo hii kimsingi inalenga wahudumu wa afya na watoa hudumu wa mstari wa mbele, mathalani waliokutana na wagonjwa wa mpox na pia waliokuwa wameambatana nao kwa njia moja au nyingine. Chanjo inatolewa katika maeneo 11 ya yaliyoathirika zaidi katika majimbo ya Equateur, Kivu Kaskazini, Sankuru, Kivu Kusini, Ubangi Kusini na Tshopo, ilisema WHO Afrika katika taarifa kwa vyombo vya habari. Mtu wa kwanza kupewa chanjo ni Muyisa Kalala Raymond, mganga kutoka hospitali kuu ya Goma, anasema.
Nilipata hamasa ya kuchanjwa leo kwa sababu sisi waganga tulitakiwa kupata chanjo ili virusi visienee katika jamii. Naamini chanjo ni nguzo mojawapo ya kujikinga na ugonjwa kwa sababu kwa kuchanjwa ni kujikinga pia na jamii inayotuzunguka. Nawakumbusha wananchi kutoogopa chanjo dhidi ya ugonjwa kama mpox.
DRC imepokea dozi 265 za chanjo ya mpox iliyotolewa na mamlaka ya utayarishaji wa dharura ya kiafya ya Tume ya Ulaya na serikali ya Marekani. Daktari Mohamed Bashir, msimamizi wa mpango wa mapambano ya WHO dhidi ya mpox nchini DRC, anazungumzia umuhimu wa chanjo na msaada muhimu wa WHO kwa DRC katika janga hili.
L'Organisation mondiale de la santé, en appui au gouvernement de la
Shirika la Afya Duniani kwa kuunga mkono serikali ya DRC katika masuala ya afya na hasa katika eneo la kukabiliana na mpox. Tuko katika sekta zote za msaada na hasa leo katika uzinduzi wa kampeni ya chanjo dhidi ya mpox. Chanjo hii ambayo ni muhimu sana katika vita dhidi ya maambukizi na mzunguko wa virusi katika Kivu ya Kaskazini. Kwa hivyo tunaunga mkono serikali katika ngazi ya kitaifa, katika ngazi ya mtaa na mkoa katika mapambano haya. Kuna hatua nyingine muhimu kama vile kila kitu kinachohusiana nayo mawasiliano ya hatari, ushirikishwaji wa jamii, maabara ya uchunguzi, lakini pia huduma ya wagonjwa. Hivi sasa ujumbe wa WHO uliotoka Kinshasa unatembelea vituo vya matibabu.
Qui est aussi un élément dans la riposte.
UmojawaMataifa bado umeamua kuunga mkono mpango wa kitaifa wa kukabiliana na mpox nchini DRC. Ni kwa hiyo kupitia shirika lake la kuhudumia watoto UNICEF walipeleka pia tani 80 za dawa kwa mamlaka ya jimbo la Kivu Kaskazini ili kuimarisha huduma ya wagonjwa Kivu Kaskazini, Kivu Kusini na Ituri. Msaada huu ulikabidhiwa kwa makamu gavana wa Kivu Kaskazini. Mariam Sila ni naibu mwakilishi wa UNICEF nchini DRC.
C'est un don de 80 tonnes qui contient des médicaments pour la prise en charge de la mpox.
Ni mchango wa tani 80 ambao ni dawa za kutibu mpox.
Comme vous savez, la mpox affecte beaucoup les enfants en République démocratique du Congo.
Kama mnavyojua, mpox inaathiri sana watoto katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibu asilimia 60 ya wagonjwa ni watoto wenye umri chini ya miaka 15.
Près de 60% des cas concernent des enfants de moins de 15 ans et 80% des décès aussi concernent les enfants.
Kwa hiyo kwa UNICEF ni kero kubwa. Tumehamasishwa kutoa msaada kwa serikali ya DRC hasa katika maeneo ya kipaumbele, hasa hapa Kivu Kaskazini.
Donc pour l'UNICEF, c'est une préoccupation majeure. On s'est mobilisé pour apporter de l'appui au gouvernement congolais, surtout dans les zones prioritaires, notamment ici au Nord Kivu, l'Ituri et le Sud Kivu.
Dawa hizo zitapelekwa pia kwa majimbo mengine, Ituri na Kivu Kusini.
Shirika la Afya la UmojawaMataifa WHO na mashirika wake wanafanya kazi kwa karibu na mamlaka za kitaifa nchini DRC ili kuimarisha hatua zote muhimu za kumaliza mlipuko huu wa mpox. Kutoka Kivu Kaskazini Mashariki mwa DRC, mimi ni George Musubao, UN News.